Umeota ndoto unaibiwa viatu au unaibiwa ndala, viatu jamii ya viatu, au unaibiwa ndala au viatu, usichukulie kawaida na usidharau ukasema nimeibiwa tu ndala au nimeibiwa tu viatu, ukachukulia kawaida, ukachukulia simple. Itakugharimu, na itapokugharimu basi utajikuta upo kwenye wakati mgumu sana. Acha kupuuzia mambo. Na sisi watumishi wa Mungu ambao tumejitoa kwa ajili ya mitandaoni, kwa ajili ya kusaidia, manake Mungu anakujali na anakuthamini sana wewe. Niseme tu mtu wa Mungu, unapoona hali hiyo, umeibiwa viatu au umeibiwa ndala, manake unapoonyeshwa ndala, unapoonyeshwa viatu, manake ule ni utayari wa mtu. Asilimia kubwa kizazi hiki hauwezi kutembea bila viatu. Hauwezi kutembea bila viatu, manake unaonyeshwa utayari wako umeibiwa. Manake linaweza likatokea jambo lolote kwenye maisha yako, usiwe na utayari wa kukabiliana na hilo jambo, iwe ni uchumi, iwe ni la kifedha, iwe ni la kifamilia, iwe ni la kupambana katika vita. Huwezi kuwa na utayari wa kukabiliana na lile jambo, kwa sababu viatu ni utayari. Biblia inasema vaeni viatu vya utayari, vaeni viatu vya utayari. Maanake viatu ni vinamaanisha utayari wa mtu katika kazi, katika jambo fulani au kuingia kwenye jukumu fulani. Sasa unapoonyeshwa viatu, manake unaonyeshwa utayari wa mtu, au ukiona unaibiwa viatu manake umeibiwa utayari wako, hautakuwa tayari kupambania jambo yako au haki yako. Kuna wengine wanatendwa kwa ile wanaibiwa na ufahamu, anakuwa anazira, maanake hauna utayari wa kupigania haki yako ili irudi. Haupo tayari kupigania haki yako isimame, irudi kwenye mstari, na unaingiziwa tu roho ya kupuuza, achana nayo, hata nitatafuta vingine sijui, lakini ni sio wewe, wameshakuwahi. Maanake utayari tayari haupo. Lakini uliona mara ya kwanza unaibiwa viatu, ukaona unaibiwa hivyo, unaibiwa viatu, lakini pia unaibiwa ndala, ukachukulia simple, ukachukulia kawaida. Nitakuja kueleza kule mbele, Mungu akinipa neema, nitakuja kueleza ukiona unaibiwa nguo za ndani, nguo za ndani maana yake nini? Kuna watu wanaibiwa nguo za ndani wanachukulia simple. Nitakuja, hiyo ina maana yake pia, kuibiwa nguo za ndani kuna maana yake. Sasa niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Nilikuwa leo katika kutafsiri habari ya kuibiwa viatu. Ukiona unaibiwa viatu manake unaibiwa utayari, hautakuwepo tayari kupambania jambo yako au haki yako kwa mazingira yoyote. Sasa mimi niseme tu Mungu wa mbinguni akubariki. Tunaenda kukuletea tafsiri za ndoto mbalimbali kutoka hapa kwenye akaunti ya Pastor Nyundo. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Endelea kutufuatilia, lakini wewe ambaye upo unajisikia moyo wako kusapoti huduma hii ifike mbali kupitia sadaka yako, basi tutatamka namba hizi na fanya kwa Bwana Mungu atakukumbuka. 07 56 56 8003, 07 56 56 8003. Na jina litakuja Oriva Mgeyekwa, na sadaka yako itakuwa imefika mahali sahihi kabisa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki, tupo pamoja. Nitaenda kutafsiria ndoto nyingi kwa ajili ya faida yako pia, na Mungu wa mbinguni akubariki.